Jambo mtazamaji wa JR Mtita TV, niko na afisa wa habari wa Dar es Salaam Yanga Africa Hassan Bumbuli, hatuambie neno moja lingine kuelekea mchezo wao dhidi ya Namungo. Hassan, Kwanza habari yako?
Naam. Salama kabisa, habari za kwako?
Ndio.
Habari za Mtita?
Nzuri. Uko safi kabisa.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kama afisa habari wa Yanga, taarifa za mchezo wenu dhidi ya Namungo kwanza mlizipokeaje nyinyi viongozi?
Sisi tulizipokea vizuri kwa sababu tulikuwa tuna kwenye ratiba yetu tungependa tucheze mechi ya kimashindano ya ushindani, wachezaji wasikie muda mrefu, lakini TFF wakaona mechi hiyo waisogeze, wailete nyuma ije ichezwe tarehe hiyo. Na kwetu limekuwa jambo jema, tumeipokea vizuri. Tunajiandaa kucheza na Namungo na tuko tayari. Kikosi kinaendelea na mazoezi kambini Avic Town. Walimu wanaendelea kuweka mbinu za hapa na pale, na sisi kama viongozi tunaendelea kuhakikisha kwamba mipango yote inakaa sawa, kuhakikisha timu inakuwa kwenye mazingira mazuri na kila kitu, na mipango ya kuwakaribisha ndugu zetu wa Namungo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa inaendelea vizuri, ili wakifika wajisikie wako nyumbani, waje kucheza, tucheze mpira wa amani, wa furaha, na mwisho wa siku tumekusudia kuchukua pointi 3 na tuzipate.
Sawa, tunajua mchezo Yanga kucheza na Namungo unakuwa ni mchezo wa ushindani kiasi gani. Je, ikitokea wachezaji wenu nyota tegemezi wakiumia, haileti athari yoyote mchezo wenu wa dabi?
Mchezo wa dabi na mchezo wa Namungo ni mchezo wa aina moja tu. Zote ni michezo za ligi na zina pointi 3. Yaani utakuwa ni mtu wa hovyo ukianza kufikiri kwamba eti wachezaji wangu wataumia alafu mechi inayofuata ni ya Simba. Hakuna kitu kama hicho kwenye mpira duniani. Tumesajili wachezaji wote kwa ajili ya kucheza mechi zote, ikiwemo ya Simba, ya Namungo, ya JKT ya Ruvu Shooting, ya JKT na kila timu ambayo tunakutana nayo. Kwa sisi hatuna hofu. Kuumia ni mipango ya Mungu, huwezi ukazuia hata kama utasema uwaweke tu nyumbani. Umeelewa? Sisi tunashusha full mziki kwenye mchezo wowote ule. Na nikwambie, raundi iliyopita ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam na ni mechi kubwa tukacheza, na iliyofuata tukacheza na Simba. Sisi hatuna longolongo za kusema mechi iahirishwe, sio wachezaji wataumia, wachezaji watakuwa wamechoka. Wachezaji wameajiriwa kwa kazi ya kuja kucheza mpira. Wanachotakiwa kupewa ni ule muda ambao umewekwa kikanuni. Ni saa 72 kabla ya mchezo mwingine. Na hizo zimetimia. Wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya kupambana kwenye mchezo huo dhidi ya Namungo, na baada ya mchezo dhidi ya Namungo watakuwa na siku nzuri nyingi za kujiandaa dhidi ya mchezo wa Simba. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kusema sijui wachezaji wataumia, sijui mechi isogezwe mbele. Yaani sisi tunaajiri wachezaji na timu yetu ipo kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na mechi yoyote ile. Yaani hata tukisema tucheze na Namungo Jumamosi, Jumatano ipanguliwe ratiba iletwe timu nyingine, labda Azam tena turudiane nao.
Au Simba.
Alafu Jumamosi tucheze na Simba. Au tuseme Jumamosi tunacheza na Namungo, Jumatano tuambiwe tunacheza na Simba. Au Simba aungane na Namungo na Azam tucheze nao Jumamosi au Jumatano. Sisi timu yetu iko tayari kucheza.
Sawa. Wachezaji wenu waliokuwa majeruhi hapa namzungumzia Yakuba Sonye, Khalid Aucho, labda na Faisal, wanaweza wakawepo kwenye michezo hii miwili?
Ni jambo la kusubiri, tusubiri tuone. Maana unajua tunapowazungumzia zungumzia wengine wanapata hofu, ndio unaona taarifa hizo mara sijui watatoka wapi, wamechoka, sijui mechi isogezwe mbele, sijui taarifa zimeanza kuwa nyingi kwa sababu ya hiyo hofu ya kusema bana Yakuba karudi, Faisal yupo, Aucho amepona. Sasa tusubiri kuona tu mambo gani yataendelea pale uwanjani. Lakini si wachezaji wetu wako vizuri, wanaendelea na mazoezi. Nani karudi nani hajarudi, subiri kikosi kitoka pale, Mwalimu Nabi na benchi lake la ufundi wakisema bana hawa ndo 11 wanaoanza na hawa ndo 6 8 watakaokaa kwenye benchi, mtaona kama yupo Khalid Aucho au hayupo. Lakini yote kwa yote wachezaji wako vizuri.
Hassan, mbona unaongea kama unatishia kwa wapinzani kwamba?
Sasa unaongea kwa kutishia, kwani hapo umeniambia niwatishie, wewe umeniuliza maswali ambayo nataka nijibu.
Sawa, lakini unaonekana kwamba unajiamini.
Anayetishika atakuwa anatishika tu kwa hofu yake. Mimi naongea kama afisa habari wa klabu, nazungumza habari za klabu yangu ambazo zinanihusu mimi. Wanayanga, tukutane Jumamosi tukianza mchakato wa mechi zetu ambazo zetu sisi Young Africans za kwenda kwenye ubingwa, mechi zetu 4 za kuelekea kwenye ubingwa. Tulipewa 4 za wale kutuharibia, tushapiga 2. Sasa zimebaki 4 za kuelekea sisi kwenye ubingwa. Ndio tunaanza na huyu hapa ameletwa, atafuata anayefuata na anayefuata na anayefuata.
Kwa hiyo tunaamini katika hizi mechi nne tutagagadua alama 12 na tutakuwa katika position nzuri sana ya kutoa ubingwa.